Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza leo tarehe 28 ya mwezi wa 3 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Stars yaifumua Kongo, na habari nyingine nasema Mwakyembe kuiaga timu ya madola leo. Vimane Idris kuwania tuzo Nigeria, habari kamili katika ukurasa wa 29. Na habari nyingine nasema Samia ataka wafanyakazi kushiriki Shimuta, habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lwandamina Pluijm wasaka rekodi. Gazeti Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inayosema chuoni yaichomolea Kilimani, chuoni yaichomolea Kilimani City. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yapata ahueni. Taifa Stars yajifuta machozi kwa DRC. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mkude kila kitu shwari Simba, habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine nasema Diamond serikali wamalizana. Diamond serikali wamalizana. Na habari nyingine nasema Stars yaichezesha kiwazenza DRC, habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine nasema Ngoma Kamusoko wapishana Yanga. Gazeti Tanzania Daima yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema bamelokota benyewe Samatta kichuya ni raha. Na habari nyingine nasema timu ya madola kuagwa leo da Yanga Singida moja haikai mbili inatema. Na habari nyingine katika gazeti nasema Vanessa Mdee Idris Sultan wachomoza tuzo Nigeria. Gazeti Raia Mwema Jumatano linapambwa na habari kubwa inayosema mechi ya Kiemba, mechi ya Steven Gerrard. Hii ni makala basi tunaweza kujisomea katika gazeti hili la Raia Mwema Jumatano. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema TFF wabadili tena ratiba. Na habari nyingine nasema Njombe mji wa Goma. Katika upande wa burudani, P-Funk awafunda wenzake, habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Stars ya wachezesha ndombolo wa Kongo. Nyota madola kusaka medali kwa unyonge. Na gazeti Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inasema Mkude aishusha pressure Simba Sports Club. Samatta Kichuya waiduaza DRC, mastaa wao wa Ulaya washindwa kufurukuta. Na habari nyingine katika gazeti nasema Baka Griezmann sasa wakubaliana. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Stars yanoga kwa DRC. Na habari nyingine nasema wanaotuhumiwa kupanga matokeo CAF ruksa ligi kuu. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema Mabeto Vanessa Idrisi watajwa tuzo Nigeria. Habari kamili katika ukurasa wa 20 katika gazeti hilo. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema Stars hatari yaipiga Kongo. Na habari nyingine nasema Faransa afunguka mechi mbili tu kazi imeisha Simba. Habari nyingine nasema Shishimbi awaambia Yanga habari njema. Jonas Mkude nipo vizuri msiogope. Jonas Mkude asema nipo vizuri msiogope. Na habari nyingine nasema Mfaransa Simba achekelea tarehe ya mechi ya Yanga. Na upande wa mwisho gazeti la Champion napambwa na habari kubwa inayosema Batshuayi asema mambo yamekubali Dortmund. Na habari nyingine nasema Wenger asema wananichukia kwa sababu ya umri. Real Madrid yaandaa listi ya kufa mtu. Gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa kwa siku ya leo nasema Yanga hii Moro itaua mtu aisee. Ngoma, Shishimbi, Kamusoko wapiga tizi la kisasi. Na habari nyingine nasema Simba wote wamerudi bwana. Boko, Nionzi Mafiti wajifua kuivuruga Yanga. Messi asema sina tatizo na Dybala. He, Barcelona wamtaka Shaw. Na habari nyingine nasema Mkude mbona yupo freshi. Mkude mbona yuko freshi tu. Mourinho ampigia simu Umtiti. Stars yanoga taifa. Na habari nyingine nasema Kama huyu afadhali Wenger abaki. Gazeti Dimba katika ukurasa wa mbele na gazeti Dimba ukurasa wa mwisho utapambana na habari kubwa inasema nitacheza popote. Hazard asema yupo tayari kucheza nafasi yoyote uwanjani. Na Griezmann asema napenda kucheza na Pogba. Saa 48 za mkwamisha Ronaldinho Man United. Saa 48 zilimkwamisha Ronaldinho Man United. Basi hilo ndio gazeti la Dimba ambalo linahitimisha kurasa za mwisho za magazeti ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii na hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka habari mpya. Asante sana.